Mazuri mpaka saa hizi yale maneno yako kwa simu yako, lakini tukisema umwambie Yesu maneno unakosa cha kuongea. Mungu wewe Bungoma unamdanganya na kesho utamuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha. Na ile amen ya usije.
Tunukiwa siku ya leo kuwa na kongamano la Elevation Conference ambayo imeanza siku ya leo, na sisi kama maaskofu wa Bungoma tumehost mtumishi wa Mungu Isaac Wawire ambaye Mungu amemwelekeza tuwe na kongamano hili katika mji huu, na tunaamini ya kwamba kongamano hili litaleta mabadiliko. Kiini lengo la mkutano huu ni kuleta mabadiliko ya kiroho na hata pia mabadiliko ya kimawazo, ili watu wa Mungu wawe na fikira mpya vile wanavyoangalia maisha yalivyo. Twafahamu ya kwamba majira haya sio rahisi vile, lakini kongamano hili linasaidia kuchochea watu wawe na tumaini. Kama vile mnavyofahamu ya kwamba vijana wetu wako barabarani kwa sababu ya kukosa matumaini, lakini kongamano hili linaleta matumaini kwa vijana wetu wajue ya kwamba there is hope even if the tree is cut down. So tunahimiza ya kwamba vijana wetu, kongamano hili lina manufaa, hata na ninyi pia msikose kuhudhuria. Sisi kama maaskofu katika kaunti yetu ya Bungoma tungelipenda tuwe na neno kwa vijana wetu na hata pia sisi kama wazazi. Shule zinafungwa, watoto wetu wanarudi nyumbani. Kuna vitu ambavyo vinachangia mabaya watoto wetu kupata mimba za mapema. Kuna vitu vinavyochangia vijana wetu kuhusika na vitendo ambavyo haviruhusiwi. Kwa hivyo tunataka tuweze kuambia wazazi, makanisa ya kwamba hatutakubaliana au hatutaruhusu kuwepo na maeneo ya michezo ya usiku, kwenda kutembea usiku bila utaratibu, kuhusika katika njia ambazo si nzuri, hasa sisi ambao tunakaa mjini. Kuna trailers zinatoka katika maeneo tofauti tofauti ya nchi hii na zinatua katika mji huu. Hatutaruhusu sisi kama wazazi, ni majukumu yetu kuambia watoto wetu watulie nyumbani na wahusike na majukumu pia ya nyumbani bila kwenda barabarani na kuhusika na vitu ambavyo si vya muhimu, kwa ili kusudi tuzuie mimba za mapema, kwa maana tunatilia mkazo watoto wetu wasome wakaweze kuwa wa manufaa katika taifa letu.
Vijana ambao wataweza pata wakati wa kujiunga nasi katika huu mkutano wataweza kufundisha maadili mema na jinsi wanavyoweza kukaa katika mambo ya Mungu, na maisha yao itaweza kuwa bora wanapozidi kukua. Karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Bungoma haitakuwa sawia tena. Bwana wa maana wabariki mnapokuja.
Napenda kusema kwamba tunaishi katika enzi ambazo watoto wetu uzazi umewekelewa walimu, walimu ndio wanawalea, na tungependa tu kuomba wazazi kwamba wanapokuja nyumbani watenge muda kukaa na watoto wao. Wajue ni nini watoto wanafanya kwa nyumba, ni nini wanaangalia, wanatizama, na haswa nini wanafanya na simu hizi za rununu na katika mitandao. Ni kizazi ambacho kinajifunza haraka na kwa upesi na inashika mambo haraka haraka. Tuwe makini, tuwe pale. Cha muhimu ni kwamba kama wazazi tuwe pale, tuwasikize na tuwaelekeze na watakuwa sawa. Tumefurahi kuja mkutano huu ambao tunatazamia kubarikiwa. Ni mkutano wa Injili na najua ya kwamba wote ambao wamekusanyika mahali hapa hawatabaki kwa jinsi walivyokuja mahali hapa.